Kitabu cha Dayo, ukurasa mpya wa hadithi za familia. Kabla hatujaanza kitabu cha Dayo, ningependa kukusihi mpendwa msikilizaji wa chaneli yetu ya Dayo Media uweze kusubscribe kama haujaweza kusubscribe bado. Lengo tunahitaji kuweza kujumuika pamoja, kuweza kujifunza pamoja mengi ya ulimwengu. Kitabu chetu cha Dayo kimeandaliwa na Dayo Media na kuweza kusomwa kwako na Mkalidayo Original. Hadithi za familia kupitia kitabu cha Dayo. Katika ukurasa wa kwanza tunakutana na tamthilia safi ya Chanzo ni Mama. Ila usisahau kwamba imeandaliwa na Dayo Media na inaletwa kwako na Mkalidayo Original. Karibu. Mwenyezi Mungu aliweza kuiumba dunia, akaijaza kila kitu. Lakini dunia ya kale sio dunia ya sasa. Dunia ya leo kimekuwa kichaka cha mbu. Dunia ya leo imekuwa jarala. Leo hii binadamu anahitaji kuweza kuitumia dunia hii kwa matumizi yake tofauti anayojua yeye ili aweze kuishi katika ulimwengu huu wa dunia. Na ndio maana leo hii dunia imejaa maovu ya kila aina. Mwaka 1910 kulikuwa kuna mama mmoja mjane aliyebahatika kuweza kupata watoto wawili. Lakini kabla hajaweza kumpoteza mumewe, alitegemea kuishi maisha mazuri yenye amani, upendo, burudani, kutokana na upendo mkubwa ambao alikuwa akiupata kutoka kwa mumewe. Mume wake maisha yake yalikuwa duni, alitegemea kula kwa jua. Kazi yake yeye alikuwa ni msukuma mkokoteni. Alienda mjini kwenda kutafuta japo chochote kwa kuweza kutumia nguvu yake na akili yake ili kuweza kuilisha familia yake aliyokuwa akiipenda. Lakini baba huyo kabla hajaweza kupoteza maisha, alibahatika kuweza kupata watoto wawili. Mtoto wa kiume mmoja aliitwa Chris na mwingine wa kike aliitwa Julia. Aliwapenda sana watoto wake, pia aliipenda familia yote kiujumla. Baba huyo hakuweza kuthubutu kula chakula chochote kabla familia yake haijaweza kuweka chochote kinywani, kwa sababu maisha yao yalikuwa duni. Hawakujua kwamba ipo siku labda wataweza kuishi maisha ya amani, ya upendo, maisha yenye kuwa na furaha katika familia yao. Siku moja baba akiwa mihangaikoni aliweza kugongwa na gari. Msiba mzito ukaitanda familia hiyo, kwa sababu familia ilikuwa ndo ikimtegemea baba huyo kwa kila jambo. Lakini leo hii mama huyo mjane aliweza kuachiwa watoto wawili, Chris pamoja na Julia. Aliweza kuwalea. Lakini kumbuka, mama huyo naye pia alikuwa akitegemea kila jambo kutoka kwa mmewe. Alipata shida kubwa mno kuanza kutafuta maisha mazuri ili aweze kuwalea wanaye. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu amembariki kuweza kuwalea watoto hao. Hatimaye leo amekuwa ni watu wazima. Chris ametimiza miaka 20 na Julia ametimiza miaka 16. Lakini Julia sasa amepevuka, amekuwa na tabia mbaya, amekuwa ni mtu wa kudanga, amekuwa ni mtu wa kuweza kutembea na wanaume wa kila aina, amekuwa ni mtu wa kutokulala nyumbani, amekuwa ni mtu wa kutokutoa msaada katika familia yao, amekuwa ni mtu ambaye haijali familia tena. Lakini leo hii Chris anamjali mama yake, anaijali familia pia, na hakutaka kuona dada yake akiwa na maisha mabovu hayo. Chris ameiga tabia ya baba yake ya kuenda kutafuta chochote mjini na kuja kuilea familia. Siku moja Chris anarejea nyumbani, alikuta mama yake anaumwa. Lakini aliondoka asubuhi kwenda kutafuta chochote. Alivyorudi nyumbani hakumkuta dada yake. Dada yake alikuwa ameenda kudanga huko. Dada yake alikuwa ameenda kulewa. Aliporejea nyumbani alimuuliza mama, dada Julia yuko wapi angali umekaa maeneo haya, unajisikia vibaya, Ndani jiko limenuna na haujara chochote. Mwanao yuko wapi? Mama alitikisa kichwa, alimtazama mwanaye Chris, akamuomba amsogelee. Chris alimsogelea mama yake na kumsikiliza nini ambacho mama yake anahitaji aweze kuongea naye kwa siku ya leo. Mama alimwambia Chris, wewe ni mwanangu ninayekutegemea. Wewe ndiye baba yangu. Wewe ndiye kila kitu. Wewe ndiye nguzo ya familia. Dada yako ambaye nilitegemea kwamba mngeweza kushikana pamoja, lakini leo hii amechagua njia yake tofauti. Dada yako aliondoka toka asubuhi, angali aliniacha mimi ninaumwa. Niliweza kumwambia kwamba niandalie chochote, lakini hakuweza kunisikiliza. Mwanaume wake amekuja maeneo haya na kumchukua na kuondoka naye. Unavyoniona hapa sijaweza kuweka chochote mdomoni. Hapa nilipo ninajisikia tumbo linanisokota, kichwa kinaniuma, mwili unaishiwa nguvu. Tafadhali mwanangu, ninaomba uwe na moyo huo. Ila awali ya yote ningeomba uweze kuniandalia japo chochote ili niweze kuweka tumboni. Chris hakujali hilo. Aliingia jikoni na kuanza kumwandalia mama ili aweze kupata chochote na aweze kuweka chochote tumboni. Baada ya hapo Chris alijitazama mfukoni kwake, alijikuta na shilingi 100 tu. Aliamua kutoka kwenda kumtafutia mama yake japo dawa ya Panado ili aje kutuliza ugonjwa aliokuwa nao. Alipofika katika lile duka la dawa baridi, duka ambalo wanauza dawa za binadamu baridi, aliambiwa dawa ni shilingi 500. Aliweza kumuomba mhudumu huyo japo aweze kumpatia japo hata za shilingi 100, lakini mhudumu aligoma. Aliporudi nyumbani alikuta mama hali bado inakuwa mbaya upande wake. Hakika kweli Chris amekuwa na maisha magumu. Familia imekuwa na maisha magumu. Alijiuliza atafanya nini ili aweze kumsaidia mama yake. Wakati ule dada yake anarudi nyumbani amelewa. Julie alipofika nyumbani alianza kutukana matusi makubwa. Hakika kweli mambo yamekuwa magumu sana upande wa pili, na hatujui ni nini ambacho kitatokea. Kumbuka tamthilia yetu pendwa kutoka katika kitabu cha Dayo, sehemu ya kwanza inaishia hapa. Tukutane katika sehemu ya pili ya Chanzo ni Mama. Kumbuka iliandaliwa na Dayo Media na inaletwa kwako na Mkalidayo Original. Asante.